Naam, karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Naitwa Ahmed Juma Bhalo, ukipenda niite AJB, na Lensa Odingo ndo msaidizi wangu kwa lugha ya ishara. Na kabla sijaanza taarifa hizi, mtazamaji, ningependa kukujulisha kuhusu ile sehemu yetu ya methali ya siku. Kwa methali ya leo, kuna kucha kulichele ya fatahi ya Razaki. Kuna kucha kulichele ya fatahi ya Razaki. Je, unafahamu maana ya methali hiyo? Sema nami kupitia mitandao ya kijamii at Ahmed Juma Bhalo pale Twitter, at KBC Channel 1, pia hapo hapo kwenye mtandao wa X, sio Twitter, X. Alafu bila shaka hapo baadaye, muda ukiniruhusu, nitapitia baadhi ya maoni yenu. Na tukianza taarifa zetu, viongozi wa kidini pamoja na wazee wametoa wito wa kushughulikia kwa busara matakwa yaliyoibuliwa na waandamanaji waliomiminika barabarani kupinga mswada wa fedha mwaka 2024. Viongozi hao pia wametoa wito kwa maafisa wa polisi kukoma kutumia nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji na kukariri haja ya serikali kushauriana na vijana na kushughulikia maslahi yao wakati wa maandamano. Tume ya kutetea haki za binadamu inashinikiza kukamatwa mara moja na kushtakiwa kwa maafisa wa polisi waliohusika katika kuwaua waandamanaji kadhaa.
We urge our youth to exercise sobriety and restraint on the street and social media platforms. After all is said and done, we have a nation that must stand the test of time.
We urge the President of Kenya to speed up the process of spearheading engagements towards resolving the issues at hand, as he spoke when addressing our beloved nation. We also urge the security agents to exercise utmost restraint when enforcing law and order to avert losing more lives.
Our children, our grandkids, please, to allow for what the president has promised, please, if you can postpone any other mass action and take full advantage of organizing how you are going to engage with government.
We urge the youth, and we are saying this in regard to what the president has done. We urge the youth to appreciate this gesture by the president and stop further demonstrations across the country.
Na tunafikiria na tunaomba Mungu kwamba hakuna neno lingine litaharibika zaidi ya hapo tuko.
We don't get any money for it. We are not funded for it. We are just angry that we can actually insist for the last 2 weeks that the finance bill needs to be reconsidered, and MPs whom we elected and who should be representing us can consistently neglect to hear what we are talking about, can consistently, or even as they behaved, they can just go ahead and disregard whatever is going on in the country.
Police are supposed to ensure security in a context where you respect democracy, human rights, and the rule of law. So we are watching the space as they continue being complacent and compliant. They are the ones who are going to be bearing the ultimate criminal responsibility.